Sawasawa mezani. Ala yadhunnu, wanadhani hawa watu annahum mab'uthun, kwamba wao hawatafufuliwa. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza sasa siku hiyo, liyaumin adhim, siku tukufu, siku kubwa, siku ya msiba, siku ya kilio, siku ambayo mwanamke atamkimbia mwanaye, siku ambayo baba atamkimbia mtoto, siku ambayo mume atamkimbia mke, siku ambayo mke atamkimbia mume. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni, kila mtu atakuwa na jambo lake linalomtosheleza na linalomshughulisha mwenyewe. Famadha qala subhanahu wa ta'ala, amesema nini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala fi surat, katika sura gani? Suratul Qiyama, haithu qala subhanahu wa ta'ala, la uqsimu biyaumil qiyama, na apa kwa kuiapia siku ya Qiyama, wala uqsimu bin nafsi lawama, na naiapia nafsi yenye kujilaumu. Ayahsabu linsanu an lan najmaa idhama, hivi anadhani mwanadamu kwamba hatutamkusanya mifupa yake kwa kuwa ameshakufa, tukamvisha sanda, tukamswalia, tukamzika, siku zimepita, miaka kadhaa imeisha kaburini, miaka 20, miaka 30, miaka 100 kaburini. Ayahsabu linsanu an lan najmaa idhama, mwanadamu anadhani kwa kuwa amegeuka kuwa udongo, an lan najmaa idhama, hatutakusanya mifupa yake. Famadha jawab? Bala qadirina ala an nusawiya banana. La ilaha illa Allah. Sikiliza majawabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema bala, bila shaka, qadirina ala an nusawiya banana, bali mimi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na uwezo wa kukusanya fingerprint ya kwangu na ya Sheikh Sudi hazilingani, ya kwangu na ya katibu hazilingani, ya kwangu na ya kwako hazilingani hapa duniani. Umekufa, umefufuliwa. Allah anasema bala qadirina ala an nusawiya banana, bali anaweza kurudisha vile vile kama zilivyokuwa duniani. Bal yuridu linsanu liyafjura amama, lakini mwanadamu anataka kukataa yaliyoko mbele yake. Yasalu ayyana yaumul qiyama, mwanadamu kwa kiburi chake, yasalu ayyana yaumul qiyama, anauliza lini itakuwa hiyo qiyama? Mbona tunaambiwa toka babu na babu wamekufa mpaka leo qiyama hakuna. Kwa sababu ya fedha zake, yasalu ayyana yaumul qiyama. Kwa sababu ni tajiri, yasalu ayyana yaumul qiyama. Kwa sababu mheshimiwa, yasalu ayyana yaumul qiyama. Kwa sababu yeye ni mtu mwenye fedha nyingi, ni mtu wa maarufu, kwa umaarufu wake, yasalu ayyana yaumul qiyama. Fa idha bariqa albasar wa khasafa alqamar wa jumia alshamsu walqamar. Allah anatoa majibu, jicho litakaposhtuka, wa khasafa alqamar, na mwezi ukapatwa, na jua na mwezi vote vikapatwa. Yaqulu linsanu yaumaidhin aina almafar, mwanadamu siku hii ndio atakaposema wapi pa kukimbilia. Yaqulu linsanu yaumaidhin aina almafar kalla la wazar, aambiwe wewe mwanadamu hakuna pa kukimbilia. Kwa baba la, kalla la wazar, hakuna pa kukimbilia. Kwa mama la, kalla la wazar, hakuna pa kukimbilia. Kwa bosi wako la, kalla la wazar, hakuna pa kukimbilia. Kwa imamu la, kalla la wazar, hakuna pa kukimbilia. Ila aina ya Rabbi? Nabau linsanu yaumaidhin aina almafaru kalla la wazar ila rabbika yaumaidhin almustaqar, ni kwa Mola wako tu siku hiyo ndipo kwa kukimbilia kuelekea. Yunabau linsanu yaumaidhin bima qaddama wa akhara, mwanadamu ataambiwa kwa yale aliyoyatanguliza bimaana ya kheri, na aliyoyachelewesha bimaana aliyoyaacha huku nyuma sasa ya shari, yale yote aliyoyaacha nyuma mwanadamu atapewa sasa. Aambiwe sasa mwanadamu, fungua, iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alaika hasiba, soma kitabu chako, hichi ndicho kitabu chako ambacho kinakutosha siku ya leo wewe kuwa muhasibu wa nafsi yako. Siku hiyo kumbuka, ukienda katika Surat Taha, namalizia, Allah anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka Wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma waqad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wakadhalika alyawma tunsa. Siku ambayo Mungu anasema ni kwake yeye pa kukimbilia, wengine wataambiwa rejea katika suratu Taha. Mungu anasema wale ambao waliojitenga na utajo wake, ai Qur'ani, mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, siku hiyo hawa watu wataambiwa hakuna pa kukimbilia sasa. Fa inna lahu ma'ishatan dhanka, la kwanza duniani atakuwa na maisha ya dhiki. Wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma, tutawafufua siku ya kiyama aliyokuwa vipofu. Hatuna muda wa kufafanua upofu huo ni upofu gani, wanazuoni wamepita kauli nyingi sana. Qala rabbi lima hashartani a'ma waqad kuntu basira, mwanadamu atasema ya Rabbi, kwani umenifufua kipofu aliyakuwa nilikuwa ninaona? Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wakadhalika alyawma tunsa, tulikuletea aya zetu, alama zetu, ukazisahau, na sisi leo tunakusahau. Ndugu Waislamu, zindua akili yako. Aina almafar, wapo kimbilia? Ila rabbika yawma idhin almustaqar, kwa Mola wako ndiko kwa kukimbilia. Alafu huku Mungu anakuambia wakadhalika alyawma tunsa, na sisi leo pia tunakusahau, tunakutoa katika mahesabu yetu. Haumo katika waja wetu, haumo katika wale walioambiwa wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aina ila aljannati zumara. Sio katika wale walioambiwa watachungwa chungwa waelekezwe na Mola na malaika ila aina, kuelekea katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali utakuwa katika wale walioambiwa wasiqa alladhina kafaru, wataambiwa wale waliokufuru ila aina, ila jahannama zumara, kuelekea katika moto wa jahannam. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie haya tuliyoyasikia yaweze kutubadilisha. Hutuba yangu ilikuwa na kichwa cha habari kinachosema ujazo, vipimo vya ujazo na vipimo vya vimiminika, ujazo na vipimo vya kilogramu. Tusipunguze, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema tusipunguze katika mizani. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, wanavyopima au kupimiwa wao vipimo vya ujazo au vya mezani, basi wao huwa wanapunguza. Kwa ajili gani? Ili ya kupata faida. Faida ndogo, ndugu Muislamu, itakupeleka katika jahannam, wa na'udhu billahi min dhalik. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la khairi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن كل أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم ارحم موتاهم وموتانا واشف مرضاهم ومرضانا. اللهم ارحم موتاهم وموتانا واشف مرضاهم ومرضانا برحمتك يا أرحم الراحمين. أنت رب المستضعفين، أنت رب المستضعفين، أنت رب المستضعفين يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.